Funguo ya kutembea katika imani. Imani, maandiko inasema ni kuwa na uhakika wa mambo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo maana ya neno imani, kuwa na uhakika. Lakini sasa tunaona kwamba kuna watu wengi wamekosa kupokea miujiza yao kwa sababu ya kukosa siri hii ya kutembea katika imani. Kuna watu wamekosa kupokea muujiza kwa sababu ya kukosa funguo ya kutembea katika imani. Imani, kila mmoja na imani, hata mlevi huwa anaamini, hata mwizi huamini kwamba naenda kuiba na nitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize kwa makini. Na tunaona kwamba mwanadamu ana macho muhimu sana, mbali na yale ambayo tunayaona kwa macho haya. Yale tunayaona haya macho yetu sisi tunaona ni muhimu, lakini ni muhimu kwa ulimwengu huu physically vile ilivyo. Lakini katika kufanikiwa kwa mwanadamu na kutofanikiwa kwa mwanadamu, kuna macho muhimu sana ambayo hayo ndio yanamuonyesha kule anakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio yanamuonyesha anaenda ama haendi. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona maandiko yanazungumza kuhusu moyo. Neno la Mungu linasema kwamba kwa moyo mtu huamini akapata wokovu, na kwa kinywa mtu hukiri. Tunaona kwamba maandiko yanazungumzia moyo ambayo ndio ambao umebeba nafsi. Na tunaona kwamba yanasema kwa moyo mtu huamini, na ikiwa kwa moyo mtu anaweza akaamini akapata wokovu, vile vile kwa moyo mtu anaweza akaamini asipate wokovu na asipokee wokovu. Anaweza akaamini kutopona na asipone kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaweza akaamini akapata wokovu kwa moyo, bila shaka anaweza asiamini na asipate wokovu, ili mradi ndani ya moyo wake hakuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tunaona kwamba kila mmoja akonayo imani duniani, lakini kuna funguo ambayo humfanya mtu akaweza kutembea katika ile imani mpaka akaweza kupokea muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe. Tena tuko hapa kweli? Mbona naona kana kwamba hatupo hapa? Mwambie mwenzako toka huko, maana naona wengi hawako hapa. Naona masaa inachelewa, si ndio? Tawaachilia mapema leo, mapema yenyewe, ili mwende mkanunue vile vitunguu, tomato, ngano. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema saa 7 haitafika na nusu tutakuwa tushamaliza. Kwa hivyo haya, kama ulikuwa unahangaika mbali, tulia. Tukimaliza ibada utaenda. Hata sina haja unione baada ya ibada. Wewe tukifunga maombi, wewe toka uenende. Asifiwe Yesu. Watu wawili tu ndio ambao tutaonana na wao leo. Na mimi hawajafika hapa. Hao ndio tutaonana na wao leo. Lakini ninyi wengine haya. Happy Christmas. Bwana asifiwe. Sasa tunaimba imani. Tunaihubiri imani. Yesu aliponya watu kwa imani, lakini kuna funguo ambayo humfanya mtu akaweza kutembea kwenye hiyo imani. Maana kuna wengi wanatembea kwenye imani, lakini udhihirisho wa imani yao hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia mimi naamini Mungu, lakini akiingia kwenye majaribu ndio utamjua ni nani anamwamini Mungu ama hamwamini Mungu. Ayubu alikuwa na imani na aliamini Mungu mpaka Mungu alithibitisha imani ya Ayubu. Mungu akajivunia kwa ajili ya Ayubu. Na shetani alifikiria akimjaribu Ayubu, Ayubu atamkana Mungu. Maana ndivyo alivyosema kwamba hebu nipatie nafasi uone, dakika moja tu atamkufuru huyu mtu. Hivyo ndivyo shetani alifikiria. Na hata leo shetani huwa anafikiria kukuhusu wewe, ya kwamba huyu mama anajifanya ni mlokole, nipe nafasi uone. Sasa shetani alifikiri hivyo, lakini hakujua kwamba Ayubu alikuwa anatembea katika imani, ana funguo za kutembea katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Alipomjaribu kuharibu mali zake, Ayubu alitembea katika imani. Alimfungulia funguo moja akamwambia, nilizaliwa duniani uchi na nitarudi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alipojaribu kufyatua afya yake, Ayubu alisema kwamba najua mtetezi wangu yu hai, siku moja atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe funguo ya kutembea katika imani ambayo itakufanya mambo yako yatakuwa yanafanyika kimiujiza, si katika macho haya. Kwa sababu huu ulimwengu ukitaka kuushinda lazima uwe uko na nguvu katika roho za kukutosha kupigana vita katika hali hii halisi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni katika roho mpendwa, si katika macho haya. Ni katika roho. Ukiwa na nguvu katika roho za kudhibiti kile unachokipitia leo, utajipata unasimama kwenye majaribu mbalimbali na uanguki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaposhindwa katika roho, usifikirie utapata ushindi kwa macho haya. Huwezi pata ushindi. Fungua nami kitabu cha Mithali 23 mstari mmoja tu wa 7. Kwenye pointi hii ambayo imetubeba ya kwamba ukishindwa katika roho, ukikosa funguo ya kutembea katika imani katika roho, macho haya utaweza kushindwa. Mshawaisikia mtu anaitwa mhubiri matata? Mshawaisikia matangazo, yani msemo kama huo, mhubiri matata, kama yule bwana Mackenzie huu alipoanza kufuatiliwa serikali, walianza kumtangaza mhubiri matata wanahabari Paul Mackenzie, alafu wakamuingiza ndani nani Pastor Ezekiel pale, wakasema naye wakaanza kutangaza mhubiri matata Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Naleta hilo maana neno matata huwa limebeba imani, yani limebeba funguo fulani ndani ya yule mtu. Kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7 pekee yake. Nani mwenye amepata aweze kusomea hapo? Nataka nikupatie funguo ya kuweza kutembea katika imani. Maana usipopata hii funguo, utakuwa wakati unapotembea katika imani, hasa wakati wa majaribu, unaanguka. Hakuna mwenye amepata. Kitabu ni cha Mithali 23 mstari wa 7. 23. Oh, samahani. Mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7 pekee. Maandiko yanasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Asifiwe Yesu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Naongea kuhusu funguo ya kuweza kukufanya utembee katika imani. Funguo hii ni hii. Mahali hapa panasema aonavyo mtu nafsini mwake, ndani ya nafsi yake, ndivyo alivyo. Kwa hivyo funguo ya kuweza kutembea katika imani, funguo namba 1, kubadili uonavyo macho haya ama ndani ya nafsi yako. Kubadili uonavyo ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaiandika. Funguo ya kuweza kutembea katika imani ni kubadili uonavyo ndani ya nafsi. Kuna msemo unasema kwamba unaweza ukalazimisha ng'ombe kuipeleka kwenye mto, lakini ikaweza kufika kwenye mto, lakini kuilazimisha ikunywe maji ukashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukaisukuma na nguvu zako zote ukaipeleka kwenye mto, lakini kunywa maji ukashindwa kuilazimisha, kwa sababu ikiwa imekataa ndani yake hawezi lazimisha. Vile vile mwanadamu naye Akiwa nafsini mwake mmebebwa na kushindwa, hata nikakwambia barikiwa katika jina la Yesu, we bado unageuza. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikisema unaenda kupokea muujiza, lakini ikiwa ndani ya moyo wako unasema, ndani ya moyo wako unaona kwamba si mtu akustahili kupata muujiza, unapata ule muujiza unakosa, kwa sababu ndani ya moyo wako unaona kwamba wewe ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Namaanisha nini? Vile ulivyo leo ni matokeo ya vile uonavyo ndani ya nafsi yako. Asifiwe Yesu. Vile ulivyo ni matokeo ya nafsi yako, vile uonavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tuko sawa, sote tumeumbwa na Mungu mmoja. Sote tuko sawa wanadamu. Lakini tunavyoishi tunaishi tofauti, si ni kweli? Tunaishi tofauti. Kwa sababu gani? Kulingana na vile mtu aonavyo ndani ya nafsi yake. Tunatofautiana na kila na jinsi aonavyo ndani ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunatofautiana na yule mwenzako umekaa na yeye. Tunatofautiana kwa sababu ya vile ambavyo wewe unaona ndani yako na vile yule mwingine anavyoona ndani yako. Na hivyo ndivyo vimesababisha uko vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa funguo ya kuweza kutembea katika imani ni kubadili vile uonavyo. Ukiwa unaona mimi mtu ni masikini, badili ujiweze kujimulika katika macho, ujione mtu mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wakati unapotamka maneno kwamba nifanyeje mimi masikini wa Mungu? Nifanye nini mimi masikini wa Mungu? Unajijengea madhabahu ya umasikini. Sasa kile ambacho unakikiri, nimetangulia kusema maandiko yanasema kwa moyo mtu ukiri akapokea wokovu. Sasa unaposema mimi nifanyeje masikini hohehahe, sasa vile unavyotamka huwa vimetoka ndani ya nafsi yako na unapokea kulingana na vile ambavyo unatamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoishi kwa kukiri unabii wa kufaulu, unajijengea madhabahu ya kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi sikia mama akiita mtoto wake mbwa? Toka hapa mbwa. Hata wengine mko hapa. Mtoto akikosea unamtukana na mfananisha na mnyama. Kila mara unamuita hilo jina. Baadaye akiwa tu kibarobaro hivi anakushinda, anaanza kuwa hatulii pale nyumbani. Maana mbwa za kwetu hazitulii nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto anaanza kushikwa na hiyo tabia kwa sababu ile jina, yaani unamjengea ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, naposema badili uonavyo ni kwamba nafsi ndiyo macho original ndani ya mwanadamu. Nafsi ndiye mwanadamu halisi, ndiye mwanadamu hasa. Na nafsi ana macho, anaona kule kwenye anaenda. Naweza kukuhubiria hapa ya kwamba Bwana anaenda kukutendea, lakini nafsini mwako huoni. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema tunaenda mbali, lakini nafsi haioni. Wacha nikupatie mfano ambao unajua vizuri sana. Elisha na Gehazi walikamatwa siku moja, walizingirwa kwenye ule mji wa Yeriko. Gehazi aliona na macho haya, akamwambia Elisha, ole wetu tumezingirwa hapa kwa mji, leo tumewahiwa. Elisha akamwangalia, akatoka kule nje. Elisha akaona na inama mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, aliye juu yetu ni mkuu kuliko yule aliye juu yao. Gehazi akaangalia, anaona polisi amevaa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili, mmoja anaona aliye upande wake ni mkuu, mwingine anaona jeshi la Washami wamewazingira. Ikabidi Elisha amwambie Mungu kwamba mubadilishe macho huyu aone. Ndipo akafunguliwa macho, ndio akaona jinsi magari na mafarasi yalivyo juu ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipotengana na Lutu kwa sababu ya ugomvi, alisimama mahali hivi. Kabla kutengana, alimwelezea Lutu ya kwamba tusigombane mimi na wewe. Hapa tumesimama Chagua utaenda huku ama utaenda huku, ili tusigombane. Lutu aliangalia akaona green, akasema anaenda huku, bonde la Sodoma. Aliona green, huko green, akaenda. Maana alikuwa ametazama huku na huku, huku aliona jangwa, kule akaona green, akajua huku ndo kuna mazao. Akamwambia Ibrahim, mimi naenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipate vizuri. Aliona green kwa macho, lakini ndani hakujua ni kisiwa cha dhambi huko. Akaenda. Ibrahimu akatazama huko akaona jangwa. Mungu akamwambia, hapo ulipo inua macho yako tazame kule, hiyo nchi uionayo ndio nikupayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini katika maishani mwako? Maana aliambiwa hiyo nchi uionayo ndiyo nikupayo. Aonavyo mtu ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama moja aliwahi ambia mtoto wake ya kwamba, mtoto wewe, hata sioni kama utakuja nisaidia wewe. Alikuwa ni kibarubaru hivi, kila akimtuma akikataa anasema sioni kama utakuja kunisaidia, sioni kama utakuja kunisaidia. Yule mtoto alipokuwa mkubwa akatoka akaenda kufanya kazi nje, alienda kabisa kurudi nyumbani, na apigi simu wala hatumi pesa. Madhabahu ya sioni kama utakuja nisaidia ilijengeka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kitu? Kile aonacho mtu ndani ya nafsi yake ndivyo ambavyo atakuwa hivyo hivyo. Leo hii mwaka huu wa 2024, huenda umeishi kwa sababu ya vile ambavyo unaona ndani ya moyo wako. Huenda kuna jumbe zimepita, kuna nabii zimepita, kuna misimu imepita bila kupata muujiza kwa sababu ya vile unavyoona ndani ya nafsi yako. Lakini leo nataka nikupatie funguo hii ya kubadili vile unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Badili vile ambavyo unaona ndani ya nafsi yako. Ukiwa mgonjwa, badili. Jione ya kwamba mimi ni mtu ambaye nimepona zamani, miaka 2020 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba aliye nacho aseme, akae kana kwamba anacho, na ambaye hana akae kana kwamba anacho. Yaani ujijengee tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu umeisha, bado siku kidogo uishi. Ule mwaka unaoenda, jaribu kubadili ndani ya nafsi yako, uone ya kwamba kuna kitu unaenda kukipata kwenye ule mwaka, na unaenda kupokea vile vile utakavyokuwa unaona ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka juzi kuamkia mwaka jana Desemba tulipokuwa hapa, nilitamka nikasema kwamba mwaka ujao hii kanisa haitatoshea hapa, kwa sababu nafsi inaona. Hebu jaribu kuchambua moyo wako, unaona nini kule mbele kwa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Macho ya mwanadamu huwa ni yule wa ndani, naongea na yule mtu wa ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Hebu muulize mwenzako, unaona nini kwa maisha yako kule mbele? Amesema? Hebu muulize hili swali, muulize, unaona ukifanikiwa kule mbele? Hilo ndio swali tata hilo. Eh? Anasema haoni kufanikiwa. Unaona watu wanaweza kukudharau kwa sababu ya mtazamo wako wanavyokuona nje, lakini wewe ukajijengea tofauti ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaposema mtu huyu ataolewa kweli huyu, wewe ndani ya nafsi yako beba neno la Mungu kwamba Mungu alisema sio vema mwanadamu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Wewe ona ya kwamba mimi nina ubavu chini ya jua. Asifiwe Yesu. Mtu anaweza akakuita majina akasema huyu mtu ni maskini, atafanikiwa kweli? Wewe ona ya kwamba utajiri na heshima umikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoona hivyo na utulie katika kuona hivyo, kile ambacho nakiona unaenda nakipokea kile kile. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu nafsi ndiyo kila kitu kwa mwanadamu. Nafsi. Ushaisikia mtu anasema nimeenda safari lakini hata nilikuwa sina ile nguvu ya kuenda. Yaani nimeenda lakini hata huyo mtu ameenda mwili lakini nafsi haiko inataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiwa kule kwenye ameenda lakini nafsi haiko, atakuwa amekaa hapo lakini hayupo. Hata hapa kuna watu wamekaa hapo lakini hawapo hapa. Bwana asifiwe. Uko hapa kweli? Tufungue anga ya roho tuangalie. Kuna watu hawapo hapa. Unaona muujiza kuja ni mpaka wewe mwenyewe ukae katika hiyo anga ya kuona huo muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa katika anga ya kuona huo muujiza, unapokea. Na mtu mmoja alimwambia Yesu kwamba Bwana, sistahili mimi wewe uende nyumbani kwangu. Sistahili kabisa. Alikuwa amemwendea Yesu kwa sababu mtoto wake ni mgonjwa katika hali ya kufa. Lakini alipomwendea Yesu alisema, sistahili wewe uingie nyumbani kwangu, lakini sema neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Sema neno moja tu naye atapona. Yeye nafsini mwake alienda akijua kwamba huyu Bwana akisema neno mtoto wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia usihofu, mwanao amepona. Akaenda safari, alipofika nyumbani mtoto ashapona. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, sijui kama wewe unapata ufunuo. Huyu mtu aliazimia ndani ya nafsi yake kwamba huyu akisema neno mtoto wangu atapona. Mama mmoja naye alipokuwa katika hali ya kutoka na damu miaka mingi, akasikia sifa za Yesu, alafu akaanza kusema, akaazimia ndani ya moyo wake akasema, naenda nikaguse pindo la vazi lake. Maandiko nasema aliazimia moyoni mwake kwamba nikigusa pindo lake nitapokea uponyaji. Aliona nafsini mwake kwamba mimi nikigusa pindo nitafunguliwa. Na alipoenda kugusa alifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kutafakari, wengi walimgusa Yesu mpaka Yesu aliuliza, nani mwenye amenigusa? Alijibiwa akaambiwa, Bwana, umati huu wote huu basi unauliza nani mwenye amekugusa? Bwana Yesu asifiwe. Ushasoma maandiko vizuri ukapata ufunuo vizuri ama bado hujafika? Aliulizwa, mbona watu wote hawa, mbona unauliza nani amekugusa? Ameguswa na wengi, lakini kuna mmoja alimgusa Yesu, alihisi kuna nguvu zimemtoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hapa ndipo huwa anasema kuna mguso fulani ambao unaweza ukagusa nao Mungu mpaka akajua akiwa kule mbinguni. Ndio huyu mama ambaye alimgusa Yesu katikati ya kwamba ameguswa na wengi hakusikia kitu, lakini mguso wa huyu mama ambao ulikuwa ameona ndani ya nafsi yake kwamba nikigusa pindo la vazi yake nitapata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja alipata muujiza kwa hii madhabahu. Rahisi tu. Tulikuwa na birthday mwaka huo. Na ile birthday nikamwelezea na mimi hajafika hapa. Nikamwambia tuko na birthday. Akanambia, pastor, niko na pesa zangu nyingi sana nimedhulumiwa. Kwa hiyo kampuni niliuza magari na pesa wamebaki nazo na sijui nifanye nini. Sasa nataka ninunue keki kwenye hiyo birthday ili angalau Mungu anifungulie hiyo pesa. Najua nikinunua hiyo keki watu wakisherekea nami nitasherekea kutumanishiwa pesa zangu. Akatuma pesa, nikaja nikatangaza. Wale walikuwa hapa nafikiri mnakumbuka pale. Akasema kuna mtu amenunua keki hapa lakini hajakuja kuwa mshirika hapa. Alipotumana ile pesa baada ya ile sherehe kuondoka tu, Mane alitumanishiwa ile pesa kwa simu na ile kampuni bila hata yeye kuwapigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisema ya kwamba wakati watu wakisherekea nami nitasherekea. Napata hayo maneno. Aliona nafsini mwake kwamba nikituma hii pesa watu kwa ajili ya kusherekea nami nitasherekea. Mwambie mwenzako badili unavyoona. Maana sisi wanadamu huwa tuna shida ndani ya nafsini mwetu. Yesu aliambia watu kwa imani yako na ikuponye. Sasa ilibidi ile imani yako unavyoona ndani ya nafsi yako ndivyo unapokea ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa sababu tunatofautiana na vile jinsi ambavyo tunaona. Ukiona kufanikiwa unafanikiwa, ukiona umasikini unabaki kuwa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kubadili unavyoona. Mungu huwa anakuonyesha njia, alafu akusubiri uifuate. Ukishaifuata anaachilia neema ya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo funguo ya kutembea katika imani ni kubadili unavyoona ndani ya nafsi yako. Unabadili. Unaweza ukawa uko kwenye familia maskini, lakini kama ndani ya nafsi yako unaona kwamba mimi hata kama niko kwenye familia maskini lakini nimeokolewa, niko na kipawa cha wokovu, utakuingia katika utajiri wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapojijengea katika hali hiyo, unapokea anga tofauti kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumejijengea madhabahu. Madhabahu. Hapa kuna madhabahu nyingi tumejijengea kwa nafsini mwetu. Wakati umeombewa jambo baada unasema, mimi hata naona hili jambo hili litafanyika. Naona mahali imefika ni mwisho. Sasa unapojengea madhabahu kwamba mimi naona hapa ndo mwisho wangu, ndio unaenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliye kwenye kioski akisema anaona duka hii hata itarudi kwa kibanda, baada ya mwezi mmoja inarudi kibanda kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kwenye kioski, ona ukienda kwenye wholesale, na unapojijengea madhabahu hiyo unapokea kitu kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anasema kwamba alikuwa na washirika wengi, lakini ndani ya nafsi yake yeye anajiona kuwa na washirika tu kidogo tu. Sasa akawa na tabia ya kusema afadhali niwe na watu wawili lakini niende pale, afadhali niwe na watu wawili. Akapewa hiyo hiyo namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Uonavyo ndani ya nafsi yako unapata vile vile. Ukisema mimi ni mtumishi wa Mungu niliyeitwa na watu, kwa watu wote, Yesu atazidi kukuinua kwa watu wote. Lakini ukisema mimi bora tu nipate watu wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo badili unavyoona katika ndani ya nafsi yako, usione mtu tofauti. Mpendwa, mwanadamu na Mungu ni watu wawili ambao wakishikana wanavyopanga, hata mtu watatu akiwa hapo hatajua. Bwana Yesu asifiwe. Hataelewa chochote. 2024 unaweza ukawa umeishi miaka kuteseka huu mwaka, ukashangaa unapokanyaga 2025 ukaingia na neema tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa gea nyingine tofauti ya kwamba kuanzia sasa badili unavyoona, maana ule mwaka ujao, asifiwe Yesu. Hii wiki Roho Mungu amekuwa akinizungumzia mambo. Hii wiki hii, alafu na ile nyingine Jumatano nimekuwa nikizungumziwa, nikiangalia naona 2025 naiona hivi, naiona hivi, naona wingu la miujiza ya ajabu ajabu ya kufungua mwaka ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu niliwaambia hapa, niliwaambia naona miujiza ya kufungua mwaka January, February, March. Naona miujiza ya hii mwanzo mwanzo kwa huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siwe mmoja wao jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema mshukuru Bwana, kwa sababu kushukuru Mungu ni njia ya unabii. Ni njia ya kumchallenge Mungu. Ile wiki ile, hii wiki hii yote ninaona 2025 kuna miujiza ambayo inaenda kufanyika ndani ya miezi mitatu ya mwanzo. Alafu itabeba iende mpaka mwaka wote. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho naona hiyo wingu la muujiza. Naona na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukibadili uonavyo wapokea. Asifiwe Yesu. Unaweza ukapokea, si bado nilisema hii? Bado kuna masiku. Kwa dakika moja Mungu badili historia ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo niliwahi tabiri, nimekuwa nikiangalia kwa Facebook, kuna nabii niliweka Januari tarehe 23 mwaka huu. Kuna unabii niliweka karibu mara mbili. Kuna wenye wameona hapo? Asifiwe Yesu. Kuna wenye wameona hizo nabii? Mpaka wale wa Facebook wametendewa pia na wao wanasema Pastor Abel, wengine wameni inbox kwa Messenger. Wanasema sikufichi pastor, kile ulichokitamka Kwangu kimetendeka. Kuna reverend mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Reverend mmoja amenitumia message kwa message. Nzuri clip nafikiri sitaweka kwa YouTube. Ameweka message kwa message akaniambia, "Pastor, huu mwaka huduma yangu ilifunguka vile vile ulivyosema kwamba ile neema imekubeba mwaka miwili ibebe mtu, nami imenibeba." Bwana Yesu asifiwe. Akasema nilikaa miaka 7 sielewi kwa darasa, lakini ulipotamka maneno huu mwaka niko na vyombo nimetoka kwa klasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii kuna wingu laja. January, February, March inaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa badili vile unavyoona tu. Badili unavyoona, uingie katika imani tofauti. Usikae kwenye ile imani. Ikiwa ile imani umekaa nayo haijasaidia kitu, ikane. Beba imani ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kushauri mtu kwamba kama hii tabia umeona uko nayo miaka yote na ikusaidii, usiache. Asifiwe Yesu. Iache maana haikusaidii, achana naye. Badilika. Angalau jaribu plani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yale macho umetazama nayo 2024 na haujafanikiwa, yabadili kuanzia mchana huu leo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ukibarua kazini, jione ukienda ukiajiriwa Januari. Asifiwe Yesu. Jione ukiajiriwa. Ule mlima umekaa nao kukosa kazi 2024, 2025, ile 5 ni number of grace. Asifiwe Yesu. Hiyo ni namba ya neema. Sasa jione ukienda ukiingia kwenye anga nyingine. Wewe angalia mwimbaji alisema hii sio ndoto yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu najiona viwango vya juu. Kuna wakati last week niliwaambia niliimba nyimbo nikasema nilivyo leo sivyo nitakuwa kesho. Niliimba wimbo hata nilikuwa ni mzee wa kanisa kule, hata sina habari ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Umepata vile nafsi uona kule naenda. Nataka leo ubadili unavyoona ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa ndani ya nafsi yao toka zamani wanajiona wakiishi nje ya Kenya. Leo hii wako hapa hapa. Bwana akurudishie ile neema ile uliyokuwa unaona kwenda kuishi nje, ukaishi huko huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi tafuta passport ukiwa una macho ya kuishi hapa Kenya, si ndio? Lakini leo kuna watu wamefunga hayo macho ya kwenda nje, ametosheka. Wacha nikae hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ubadili unavyoona. Kuenda nje na kurudi. Bwana anaweza akafanya hapa Amerika ikawa ni kana kwamba ni kuenda hapo Golden Key na kurudi huko. Unajua hiyo? Sikiza imani za watu zilivyo.
Amen.
Asifiwe Yesu. Wacha wale wenye watatazama hii clip wapokee hiyo hiyo.
Amen.
Asifiwe Yesu. Simekupita wewe. Nimekupita. Nimesemaje? Nimesemaje? Watu wako marikiti hapa. Hapa. Wacha iende na mtu mmoja kwa social media ambaye amefungua moyo wake, iende na yeye. Safari za nje iwe ni kana kwamba ni kwenda Golden Key na kurudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Iwe si kung'ang'ana tena. Kwanza Yesu alifungua hiyo njia na mlango hapa. Alifungua mapema na wenye wako nje wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulitafuta ukashindikana, badili uonavyo sasa ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako kwa ndoa na pale kwa ndoa anasema mimi hata naona hapa sitapakaa hapa. Naona sitapakaa hapa. Sasa mwisho wa siku afukuzwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa kwa ndoa, ukiona ndani ya nafsi yako kwa ndoa, utabaki hapo kwa ndoa. Ngoja uone wale ambao wako kwa ndoa lakini nafsi zao hazipaki. Kosewa, anasema takuachia watoto wako niondoke. Amekosewa kidogo, anasema takuachia watoto niondoke. Mwisho wa siku hata una haja kwamba utaondoka, uondolewa, maana umejijengea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Funguo ya kutembea katika imani ni kubadili unavyoona ndani ya nafsi yako.
Amen.
Hakuna funguo nyingine, ni hiyo tu. Nafsi yako ibadilike. Utajiri huanza rohoni. Roho ya mtu ikibarikiwa, macho haya inafunguka utajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi ikiona umasikini, macho haya inasongwa na ule ule umasikini. Ni heri nini? Heri kubadili tuonavyo. Bwana Yesu asifiwe. Badili uonavyo kuanzia leo. Ukibadili uonavyo itakuwa rahisi. Unatamkiwa tu maneno ninafanyika, unatamkiwa unabii ninafanyika. Mmoja nikamwambia Bwana akujalie neema mwezi wa 8 na wa 9 usipite bila kupokea ujauzito. Akapokea vile vile, kwa sababu alijiona kwamba yeye si tasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tasa, jione kwamba wewe si tasa, na Bwana atakujalia kile kile unachokiona. Tena kiweke kutoka ndani ya moyo ambao ndiyo nafsi inayoongea. Bwana Yesu asifiwe. Maana macho haya, hii kinywa inaweza ikatamka, lakini moyo ukawa uko mbali. Naweza nikaomba hapa na naomba hivi, lakini akili iko kule. Maana akili imechukua yale yaliyo ndani ya moyo yote. Sasa mdomo utaanza asante Yesu, lakini roho nafsi haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ashaenda ongea na mtu akaambiwa nimekusikia. Kesho ukimkumbusha kwamba hata sikuwa hapo akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati moyo unapoona kufanikiwa, Bwana Yesu asifiwe. Huu nabii naongea unavalishwa ndani yako, maana unaona. Maandiko inasema moyo wenye kiu Mungu hawezi kuudharau. Ukiwa na kiu ya kuona kufanikiwa, mbingu haitakudharau. Utavikwa vazi la kufanikiwa, maana ndivyo uonavyo ndani ya nafsi yako. Mama alimfuata yule kadhi dhalimu kwa sababu aliona kwamba huyu atanipatia haki yangu, na akamfuata. Mwisho wa siku huyu bwana alichoka, akamwambia chukua, usije ukanichokesha daima. Bwana Yesu asifiwe. Leo naomba katika rehema za Mwenyezi Mungu ubadili unavyoona ndani ya nafsi yako. Ukiwa ulifilisika mwaka wa 2024, ona 2025 ukiingia na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ona ukitembea na ujasiri 2024, ona ukitembea na uzima 2024, 2025. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona 2025 hapa pakiwa padogo, hata pale tukivunja hapa tushe hivyo hivyo. Miezi miwili ya kwanza mwanzo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaona vile naona. Naona watu wakivalishwa mavazi ya miujiza katika maisha yao tofauti. Na ukiamini hii wingu la kufungua mwaka linaenda kukutendekea kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Mungu alizuia kilicho chema katika maishani mwa mtu. Hakuna. Lakini mwanadamu ndiye huwa ana tashwishi nyingi, ana shaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu ambaye unaweza ukajikusanya katika ndani ya moyo wako na ukakataa vitu ndani ya nafsi yako na ukasema hii tosha, sina haja nayo, na ukajiamulia tofauti ukiona kwamba unaenda mahali kwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu ambaye mpaka unafanya kumburuta kwa imani ya kwamba hii inawezekana, lakini yeye ndani ya nafsi yake hayupo. Unamwambia unaenda kufunguliwa, anakuambia amen. Kesho asubuhi atakwambia hata si leo pastor, nimefika mwisho kabisa. Jana ulimwambia unaenda kufunguliwa, asubuhi kwa vile majaribu imezidi anakuambia pastor, hata nimechoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuishi kwa ushindi na Bwana awe pamoja na wewe, beba ujasiri wa kubadili vile unavyoona ndani ya nafsi yako, uone vile ambavyo utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Eti upate kazi, ondoa hiyo ama kutopata kazi na useme mimi kazi kupata ni haki, niipate. Bwana Yesu asifiwe. Duniani tumezaliwa tuandikwe na tufutwe. Kwa hivyo kama huna kazi unasubiri nini kuandikwa? Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri kweli? Kama huna kazi subiri kuandikwa. Na kama uko na kazi unajua time unaweza ukafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuseme ukweli, ukiandikwa unafutwa na ukifutwa unaandikwa. Hiyo ndiyo ilivyo dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema ukifungwa mlango huu atafungua mwingine. Kwani kufungwa mlango ni kufanya nini? Si kufutwa. Ndio hivyo. Kwa hivyo kama huna kazi leo, wewe ujue unasubiriwa na kalamu ya Ya kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata ukitafuta ukikosa, lisikusumbue. Wewe beba ndani ya nafsi yako kwamba naenda kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaona kalamu mbele yako. Kama huna kazi, ona kalamu ya kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu. Naamini Bwana amekubariki katika haya mambo. Tunaingia mwaka wa fujo, wa baraka kwa fujo. Na kwa sababu tunaingia mwaka wa baraka kwa fujo, badili unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na imani tofauti ulijengwa nayo katika mahubiri mbalimbali, ujue umeingia hapa kwa kichwa mbaya wa imani. Mimi sioni kile unachokiona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako umeingia kwa kichwa mbaya wa imani. Hajasikia. Rudia tena mara ya pili. Mimi sioni vile wewe unaona. Marafiki zangu ni wale wenye na matatizo, wakiguswa ni kana kama wamegusa yule Daisy wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kwa hivyo. Rafiki yangu yule mwenye ako na shida, tumuombe Mungu pamoja. Na yule mwenye shida naye mimi humuona mbarikiwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kunipa hii neema nikiwa na nguvu hizi. Bwana nitaomba mpaka mambo yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia mwaka wa baraka kwa fujo. Sasa badili unavyoona. Kuna watu watapona 31st kabla hii tuingie 2025. Watapona hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watapona 31st before saa 6 usiku kama mizigo inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu. Sema Yesu. Kuna watu wanavikwa nguo tofauti 31st before saa 6. Unaona inaachilia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Eti hauna sura ya kuonekana ya ndoa, ngoja. Subiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Bado siku kidogo zifike. Ikifika siku ya 31st tuhesabu masaa. Kuna bomu italipuka, utaingia 2025 ni mtu mwingine tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna passport zinapakwa anointing ya kwenda nje. Nje. Maana hatuoni wanavyoona hawa wachawi. Mchawi mimi uliona nitakufa kesho, lakini Roho Bwana uliona nitakufa huko. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maisha marefu tukiwa na Yesu, hatuzeeki. Asifiwe Yesu. Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Kuanzia leo vaa ujasiri wa kujiona mtu mwingine tofauti. Usijichukie kupita kiasi. Bwana anakuona mfalme, mwana wa mfalme, kizungu anaitwaje? Mwana wa mfalme anaitwa prince na princess. Hao unajiona masikini wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kwa Mungu hakuna masikini. Kuokolewa ni kuvikwa lift ya kwenda pale mahali unaenda.
Amina.
Sasa ni kubadili unavyoona ndani ya nafsi yako.
Amen.
Hata ukiona anga haviwi, wewe ona ndio inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikufichi, kwa Yesu hakuna reverse. Hakuna reverse. Bwana akisema hakuna anayeweza kupangua. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema kitabu cha Yoeli 2 ule mstari wa mwisho kabisa. Inasema na itakuwa atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo badili unavyo na uite jina la Yesu katika maisha yako. Utaona mambo ya wokovu yanafanyika. Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Kiongozi wa ibada karibu, maana nasikia mambo mengine tofauti.